Wetu wa Dar es Salaam utakuwa na wiki ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na hii ni katika kutimiza malengo ambayo tumekuwa nayo mida yote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba tutaenda kufanya maadhimisho kwa kushirikiana na chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, na hili litafanyika hapo Mnazi Mmoja kama ambavyo mmeambiwa kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa 10. Na kauli mbiu yetu itakuwa ondoa vikwazo vya huduma kwa watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii leo kwa sababu tumekuwa na kikao hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watendaji. Hapa tuko na watendaji wa kata zote za wilaya ya Ilala, lakini na watendaji wa mitaa wa baadhi ya maeneo. Tufikishe taarifa hizi kwa watu ambao tunajua tuna wazazi au tuna jamii ambayo ina watoto wenye matatizo haya, ili wajitokeze kwenye tarehe hizi ambazo tumezisema, ili watoto hao waweze kupata huduma stahiki. Tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi limeonekana kuwa ni muhimu lifanyike kutokana na ongezeko ambalo limeonekana kuwepo kidunia. Na ukiangalia kwa takwimu za shirika letu la afya duniani ambazo ni za mwaka 2010 inasema katika kila watoto 1000 wanaozaliwa, watoto watatu wanazaliwa na ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi kote duniani. Na kwa Tanzania takwimu tulizonazo kutoka hospitali 6 zinazotoa huduma za matibabu ya watoto waliofika kupata huduma, tunao watoto wenye tatizo hili wapatao 6,400 kwa Tanzania bara tu. Kwa unaweza ukaona ukubwa wa tatizo hili, na ndio maana tumeona kwamba tuwe na maadhimisho haya na mkoa wetu wa Dar es Salaam watoto waliozaliwa na tatizo hili la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi tunao zaidi ya 700. Kwa unaweza ukaona tatizo hili namna lilivyo kubwa kwenye jamii yetu, na sisi kama Watanzania na namna ambavyo tumezoea kuishi Watanzania. Na ameeleza hapa mratibu wa wazazi wa watoto wenye matatizo haya namna wanavyokumbana na changamoto katika swala zima la matibabu. Umeambiwa matibabu ya mtoto mmoja yana kosti mpaka 1,300,000. Kwa hiyo tunatambua kwamba zipo familia ambazo pengine bila kushikamana au kuungana na Watanzania wengine katika kutoa matibabu kwa watoto hao, watoto hao wanaweza wakakosa huduma. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya pamoja na shughuli mbalimbali ambazo mganga mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam amezieleza, ambazo zitaanza tarehe 22 mpaka 25, ambapo kutakuwa na huduma za uchunguzi wa tiba kwa watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, ambao zoezi hili litafanyika kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa tarehe hizo ambazo zimetajwa. Na elimu ya lishe pia na kujikinga na magonjwa kama ya uviko 19 pamoja na utoaji wa chanjo katika tarehe hizo hizo yataendelea. Na ninapenda pia ninavyoongea swala la uviko, pamoja na kwamba tuko kwenye kuitangaza wiki ya maadhimisho ya watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi, niwaambie tu kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam katika swala zima la chanjo za uviko 19 tumefanya vizuri sana. Zile chanjo tulizopokea kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam zipatazo 160,000 160,000 zimeisha zote. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Dar es Salaam wote mliojitokeza kuchanja kwa chanjo zile za JJ ambazo mpaka hapo ninapowaambia ni kwamba zimeisha zote. Na kwa sasa tumepokea chanjo zingine 102,022 za Sinopharm ambazo tayari tumeshapokea kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa pamoja na maadhimisho haya ambayo tutakuwa tunafanya ya wiki ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi pale Mnazi Mmoja, elimu pia za mambo mbalimbali kama lishe na chanjo na nini na nini zitaendelea. Lakini kubwa zaidi tunatoa wito kwa wazazi wote wenye watoto wenye matatizo haya kujitokeza hapo Mnazi Mmoja, na tarehe 24 kutakuwa na matembezi ya hisani ya kuongeza uelewa kwa wananchi, kupunguza unyanyapaa na uhamasishaji wa kuchangia watoto wenye uhitaji wa matibabu ya vichwa vikubwa na migongo wazi walioshindwa kulipia gharama. Mmesikia wenyewe na nimewaambia hapa kwamba namna mama alivyoeleza hapa, ambaye ni mratibu na yeye ana mtoto mwenye tatizo hilo, namna matibabu yanavyokuwa na gharama kubwa. Na matembezi haya yatafanyika kuanzia saa ngapi? Saa 12 asubuhi.
Ndio.
Saa 12 asubuhi, na mgeni wetu rasmi tunategemea atakuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa au dada yetu Ummy Mwalimu. Na tarehe 25 kama ambavyo ameshaeleza mganga mkuu. Kwa hiyo rai yangu kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, tumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye maadhimisho hayo na kujitolea kuwachangia watoto hao wapatiwe matibabu kwa wale walioshindwa kulipia watoto wao. Lakini wazazi wenye watoto wenye tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi wajitokeze kwa wingi kuwaleta watoto wao kuja kuangalia afya zao. Lakini wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kupatiwa, kama nilivyosema, elimu ya jinsi ya kujikinga na uviko 19 na kupata elimu ya lishe bora. Wadau mbalimbali washiriki kwenye matembezi ya kuchangia kongamano la kisayansi ili kuwezesha kutoa mawazo yao kwa ajili ya kupunguza ukubwa wa tatizo, kwa sababu palipo na tatizo siku zote, na kupitia elimu na makongamano, na swala hili likisha julikana kwa jamii yote kwa ukubwa wake, kama ambavyo mratibu wetu hapa ameeleza, kwa sababu zipo jamii ambazo zinaamini kwamba ikitokea hivyo aidha amerogwa au kuna mambo mengine yoyote labda ya matambiko, kumbe ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Lakini kupitia makongamano haya na elimu ambazo zitakuwa zinatolewa, na pengine unaweza ukakuta kuna wazazi wengine, kwa sababu hapa tumesema kwa takwimu ambazo tulizonazo za watoto ambao wanajulikana ni wale ambao wamefika hospitali, lakini yawezekana kuna wengine wako majumbani hawajafika hospitali.
Hospitali.
Lakini kupitia sisi, kupitia waandishi wa habari, kupitia watendaji wetu wa mitaa, kupitia watendaji wetu wa kata na watendaji wengine, mnaweza mkawaibua watoto hawa na wakaja wakapata huduma stahiki. Niwashukuru sana wote ambao mmehudhuria, na niwaombe sana katika tarehe hizo ambazo tumezisema leo, waandishi wa habari, watendaji wa kata, wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo jirani, ikiwapendeza, tunawakaribisha kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja ili tuje tuungane na wazazi wetu katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa wenzetu ambao wamekutwa na ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Vihatarishi, kuna mambo ambayo tukiyafanya tunaweza tukapunguza, sio kuzuia kabisa, kupunguza uwezekano wa mama kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgonjwa na mgongo wazi. Na baadhi ya risk factors Ni pamoja na matumizi ya kilevi, pombe. Tuepuke sana matumizi ya pombe kwa mama ambaye yuko katika ujauzito, lakini pia tuhudhurie zile kliniki za wajawazito, kwa maana kwamba mama akiwa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu, nayo tayari ni risk factor, tunaita modifiable risk factor, ni kihatarishi ambacho kinaweza kikarekebishika. Lakini hata sukari, mama mjamzito akiwa na sukari na shida ya sukari ile iliyopitiliza katika damu, nacho ni kiashiria kwamba kuna uwezekano pia akapata shida hii. Lakini kuna masuala mengine ya namna huduma tunavyozitoa kwa watoto wale wachanga, hasa watoto ambao wanazaliwa kabla ule umri wao wa mama kujifungua, kabla ya miezi 9. Hawa watoto kuna uwezekano mkubwa sana wakati wa kujifungua wasipoangaliwa vizuri na wataalamu wenye sifa, basi kuna uwezekano ndani ya ubongo wao akapata majeraha, na yale majeraha yakivisha damu, hii ni sababu kubwa sana ya watoto kuzaliwa na shida hii. Lakini kuna yale matatizo mengine ambayo ni ya kurithi. Kuna mtoto anazaliwa na mgongo wazi kwa sababu tu wakati anahudhuria kliniki kuna baadhi ya huduma akupata kwa sababu aidha hajahudhuria au upande wetu sisi kama watumishi wa afya tujahakikisha kwamba kunakuwa na bidhaa za afya, kwa mfano folic, vidonge vya folic acid huwa vinasaidia sana. Kwa hiyo tumekutana leo hii kuonyesha umuhimu wa maadhimisho haya na umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunazuia kwa zile sababu ambazo zinaweza zikazuilika, ili tuwe na watoto wenye afya njema, waweze kukua, waweze kuendelea na masomo kama kawaida.
Langu ni Hidaya Alawi. Mimi ni mzazi pia wa mtoto mwenye mgongo wazi, lakini pia ni mratibu wa chama cha wazazi wenye watoto wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Nakushukuru sana mganga mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote pamoja na wanahabari mliokuwepo hapa. Kama alivyosema mganga mkuu, tupo katika wiki ya watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, na katika kuendea siku hiyo tutafanya shughuli mbalimbali pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Niwaombe tu waandishi wa habari mtusaidie kupeleka taarifa hizi kwa wazazi, walezi na wanajamii ambao wana watoto hawa. Tunajua watoto wengi bado wamefichwa ndani, wanaogopa kuwaleta hospitali kwa sababu ya gharama, lakini pia bado jamii imejengwa kwenye imani potofu juu ya watoto hawa. Wengi wanafikiria kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa ama mgongo wazi ni mkosi, laana ama kurogwa. Tunaomba wajitahidi wawatoe hawa watoto. Tutakuwa na madaktari bingwa kutoka Moi watakuwepo pale Mnazi Mmoja kuanzia hiyo tarehe 22 mpaka 24, watawaona hawa watoto bure. Na wale ambao watahitajika kufanyiwa matibabu pia watapewa rufaa na wataenda kutibiwa pale Moi pia bure. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa wale wote ambao wamewaficha watoto ndani wawalete. Lakini pia nitumie fursa hii kuiomba jamii ya Kitanzania kuweza kuchangia katika huduma hizi za matibabu. Gharama za kutibu hawa watoto ni kubwa sana. Sisi wazazi peke yetu hatuwezi, wala serikali peke yake haiwezi, ila tukishirikiana wote kwa pamoja tutaweza kutatua. Gharama ya kumtibu mtoto mwenye kichwa kikubwa ni shilingi 1,300,000. Yule mwenye mgongo wazi ni 1,600,000. Mgongo wazi na kichwa kikubwa ni 1,800,000. Na huyu mtoto anaweza akazaliwa na yote mawili, kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi, lakini pia anaweza kupata ulemavu ambatano. Lakini pia tunapopata hawa watoto, sisi akina mama ndo tunaathirika sana. 70% ya wazazi ambao tuko kwenye chama, wakina baba wametukimbia kwa sababu ya gharama. Hivyo naomba tusaidiane sana kupeleka hii elimu, lakini pia jamii ichangie hizi huduma za matibabu ili tuweze na sisi pia kufurahia na wale watoto wetu. Kwa hiyo tunawaomba wote tushirikiane siku ya tarehe 24 tutembee pamoja, tuchangie hizi huduma za matibabu ya watoto wao.